Alafu hizo majobo zilikuwa in demand juu wazungu hawataka kufanya hizo job, na hizo job ni zile ni serious, bro, like una hizo matapiko nini.
Yeah. Yeah, najua. Si ile tunasikiaga unapanguza wazungu matako.
Unapanguza wazungu matako.
Yeah.
Nilipanguza wazungu matako, nilipanguza wengi sana.
Na aha.
The only thing is uwezi ukiingia ka international student, especially kama umeingia na F1 visa, uwezi nini, uwezi, inakuwaga na stamp fulani kwa social security card yako that you're not permitted to work without nini, permission kutoka sasa nini, gava.
Oh. Okay.
Sa hiyo ndo kuosha kadi. Kuosha kadi ni unapewa hiyo kadi, mtu anaenda na kufotokopia ingine bila hiyo stamp.
Oh, okay. So usha move out. You may move out in the first year from the dorm, school dorm.
December, naweza sema December. Si niliingia huko hivyo around May. So by December hapo hivyo ndo tulikuwa nachukua room na roommate.
Yeah, okay. Alafu job ulikuwa unadu?
Hey, job gani sikufanya? That's a better question. At first unajua watu wingianga, kuna hizi na majob za home health nini, home health care. Unalinda either adults with disabilities ama wase wazae wazae hivi, unajua wale hawezi jisaidia.
Oh.
So first unaingia hizo mawera, unapiga hizo wera, but hizo wera pia hazilipi fiti.
Yeah.
So unatoka hapo unaenda una get either license yako ya CNA, CMA, sale unachop kuwa nurse. And that's another thing, Wakenya wote walikuwa wanasoma kuwa nurse.
Yeah.
Like everyone walikuwa wanasoma. Mi nilikuwa nimeenda huko na integrated marketing. Na nilikuwa nishaambia mother, mi hakuna njia na kuwa nurse. Mi hiyo sijai dream maisha yangu, I've never thought of myself as a nurse.
Yeah, kudeal na damu. It takes a special, yeah, like,
Isi yangu.
Na vomit pia.
yeah, if you have to, because mi nikionaga tu damu tu hivi, like I feel
Mm. Mm.
Hey.
some type of way, so I'd never make nini, sinaga hiyo.
Like a conscious decision ati naenda kufanya hii. So hizo tukapiga hizo mawera, nikashika license yangu ya CNA, nikachapa. Hey, and let me tell you, kufanya CNA manze, you have to be certified nurses aid, certified nursing aid.
CNA ina stand for? Yeah. Ah, yeah. So you actually did it?
Yeah, I did it.
Oh, mi najua vile umesema hivyo.
But not nursing. Not nursing.
Oh, nursing aid.
Sikuchopia nursing, nursing aid.
Oh, okay.
The certificate itself, it takes you a month. Like unaisomea a month, unaishika, and then you automatically begin working.
Okay.
Alafu hizo majobo zilikuwa in demand juu wazungu hawataka kufanya hizo job, na hizo job ni zile ni serious, bro, like una hizo matapiko nini.
Yeah. Yeah, najua. Si ile tunasikiaga unapanguza wazungu matako.
Unapanguza wazungu matako.
Yeah.
Nilipanguza wazungu matako, nilipanguza wengi sana.
Na niambie, how many dollars per hour?
That was like 12, something like that, 12, 13, something.
Oh shit. Literally. Damn, $12. Oh shit.
Mm.
12, 12, something like
Yeah.
Shit for shit, you guy.
$12 an hour.
Mm.
Yeah.
Na ilikuwa job ngumu.
Damn.
Like ilikuwa
See, no, I try to imagine. Kusijua kupanguza mtu it's different.
Mm, mm,
Raiyaa iko na a very good digestive system.
mm.
buda.
First of all, ile smell inakuja pale si mchezo.
Alafu sasa imagine ni mzae, so hata haija nini
Alafu lazima ufanye uangalie.
Kumove, kumuinua.
fiti. Saa zingine ni kuhara, saa zingine ni like, saa zingine ni mixture of all kinds of, so it was a rough job, to be honest. It wasn't for me. So nikakaa hapo almost like after like a year, nikasema kaa mbaya mbaya, mi naenda kutafuta job ingine. But Wakenya walikuwa wamekuzoesha, ukienda kutafuta job yote ingine ni kama utabambwa rahisi, unaona. So mi nikasema kaa mbaya mbaya, mi naenda.
So zile za Ian za after hiyo ulikuwa like, I can't deal with this shit anymore.
Mm. You're done with shit.
Hey, yes.
Mm.
By the nilikapitia.
Oh, okay, damn. Yeah.
Basa nikaenda nikaingia kwanza kwa car sales representative wa window cleaning company fulani. Nikapiga hiyo wera kiasi, then nikatoka hapo nikaenda kwa wasu process maunga.
Hii time chuo.
Niko chuo bado.
Yeah, okay. Damn.
Niko chuo.